Timu ya taifa ya Iran tayari wamesharejea nchini Mexico wakitokea Los Angeles, Marekani, huku wakikabiliwa na ratiba ngumu ambayo imezua mjadala mkubwa ndani na nje ya mashindano. Na inadaiwa kuwa mara tu baada ya mechi wachezaji wa Iran hawapati muda wa kutosha wa kupumzika kwa maana ya recovery, kwa sababu wanalazimika pia kuelekea moja kwa moja uwanjani kwenye uwanja wa ndege kwa safari nyingine tena, hali ambayo imekuwa pia ikiathiri maandalizi yao, kwani kabla ya mechi pia ambayo inakuwa inafuata wanapata muda mfupi sana wa mazoezi. Na kocha mkuu wa Irani pia amesema kwamba wachezaji wake wamechoka sana kutokana na safari ambazo zimekuwa ni za mara kwa mara na ratiba pia ambayo ina msongamano mkubwa sana. Lakini baadhi ya wataalamu na viongozi wa timu pia wanashindwa kuambatana na kikosi katika baadhi ya safari, jambo ambalo pia huwa linawalazimu wengine kufanya majukumu ambayo sio taaluma zao kabisa. Na wakati hayo yakiendelea, mashabiki wengi sana mtandaoni wameanza pia kuhoji kama hali hiyo pia inahusiana na mvutano wa kisiasa uliopo kati ya Iran na Marekani, hasa pia kufuatia matukio ya hivi karibuni ya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati. Na hata hivyo pia mpaka sasa hivi hakuna ule ushahidi wa moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea, lakini pia hakuna ushahidi wala tamko rasmi kabisa kutoka shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA au waandaaji wa mashindano ambalo linathibitisha pia kuwa ratiba hiyo pia imepangwa kwa sababu za kisiasa au vita. Kinachoonekana wazi ni kwamba kikosi cha Irani pia kinaendelea kupambana hadi ndani ya uwanja, huku pia ikikabiliana na changamoto kubwa nje ya uwanja, jambo ambalo linaifanya safari yao pia katika mashindano hayo kuwa moja ya simulizi pia ambazo zinavutia, na hasa pia ukijaribu kuangalia namna ambavyo situation yao wamekutana nayo, kwa maana ya kombe la dunia wamekutana nalo kipindi ambacho kuna mvutano wa kisiasa kati ya Iran dhidi ya Israel pamoja na Marekani. Na ukiangalia kwamba kombe la dunia linakofanyika ni Mexico, Canada pamoja na Marekani. Kwa maana yake kati ya nchi hizo unaweza kupangia sehemu yote. Sasa Irani wao wanakoishi ni Mexico na sehemu ambako wanaenda kucheza. Kwa mfano mechi ya jana wamecheza ilikuwa ni wamechezea Marekani. Wametokea Mexico wameenda kuchezea Marekani na hawapaswi kulala pale, badala yake pia wanapaswa wacheze na kurudi, kitu ambacho pia kimeleta gumzo kubwa sana na watu wengi wameshangaa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kutokana na kuto kupewa nafasi ya kwenda kukaa Marekani huko wakati wakitakiwa kucheza katika eneo hilo hilo. Na hivi karibuni tuliona rais wa FIFA ambaye ni Gianni Infantino, yeye pia alienda kwenye chumba cha wachezaji wa Iran na akaongea vitu vingi sana, akawapa moyo na kuambia kwamba wavumilie kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, wavumilie, akiamini kwamba vitu hivyo pia vitaisha, kwa maana kwamba kutokana na hizo changamoto ambazo amekuwa akikutana nazo zitafika mwisho na maisha pia yataendelea kama kawaida. Utakumbuka pia jana Iran walikutana na Ubelgiji, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni ya kuvutia sana, na dakika 90 zilikamilika kwa kuto kufungana kabisa kutokana na namna ambavyo timu hizo pia zilikuwa zimejiandaa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani pia ambavyo changamoto ambazo wanakutana nazo Iran, lakini bado pia wanapambana na kuhakikisha kwamba hata ndani ya uwanja pia wanafanya vizuri. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV. Dodoma.